Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nabiyi mukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim. Salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikukaribishe ndugu mpenzi mtazamaji ndani ya kipindi chetu cha Ukweli wa Matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho kupitia TBC1 Ukweli na Uhakika, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Walillahi alhamdu, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunaendelea kujuzana yale yote yaliyokuwa ya kheri, na alhamdulillah leo nipo na mgeni ambaye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Swed Twaibu Swed. Huyu ni mwenyekiti wa UMAT, lakini pia ni mratibu ofisi ya Mufti makao makuu ya nchi pale Dodoma. Walillahi alhamdu, leo tutazungumza kuhusiana na umuhimu wa mwalimu. Mada yetu ya leo itahusiana na umuhimu wa mwalimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Swedi Twaibu Swedi, mratibu ofisi ya Mufti makao makuu pale Dodoma.
Naam. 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 Naam.
Walillahi alhamdu, nashukuru leo tumekutana tena katika kuendeleza yale ambayo yaliyokuwa mazuri.
Kweli.
Nikukaribishe rasmi katika kipindi chetu cha Ukweli wa Matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho.
Kweli.
Leo tutazungumza kuhusiana na umuhimu wa mwalimu.
Mwalimu.
Mwalimu ni nani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mada ni kubwa, ni pana, si jambo la muda mfupi kwa sababu vitu vyote tunavyoviona duniani humu aliyevisababisha uwepo wake mpaka wewe ukajua kukaa kwenye kiti hiki, mpaka huyu mtangazaji mwenyewe na mwandaaji wa mitambo ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ana nafasi kubwa katika dunia hii, na tunaweza tukasema huyo ndiye anayesababisha fani zote, ndio anayesababisha hali zote, ndio anayesababisha kila jambo unaloliona linatembea. Lakini katika suala zima la mwalimu, anaweza kawa ni nani? Mwalimu amegawanyika sehemu tatu, lakini sehemu zote hizo zinarudi katika eneo moja la kwamba ni mtu yeyote mwenye ujuzi na akaujuza kwa mwingine.
Ni mtu yoyote mwenye ujuzi na akaujuza, huyo ndiyo mwalimu.
Ndo mwalimu.
Ni mtu yoyote mwenye ujuzi na akaujuza, huyo ndiyo mwalimu.
Na ndo mwalimu.
Naam.
Nimeogopa kurudia maneno kusema ni mtu yoyote mwalimu na akafundisha. Kwa hiyo nilikuwa na maana kwamba mwalimu ni yule ambaye ana elimu alafu anaifundisha. Lakini sasa inawezekana elimu hii ikawa ni tofauti, ikawa ni elimu ya vitendo, ikawa ni elimu ya mazoea, ikawa ni elimu ya uzoefu, lakini yote hiyo ni elimu. Katika makundi matatu, kundi moja ambalo sasa kwa sasa dunia inavyokwenda ndilo lina nafasi kubwa ya mtu kuwa mwalimu. Ni kundi ambalo linamuandaa mtu ili awe mwalimu, linamfundisha taratibu za ufundishaji. Yaani ana elimu, akishamaliza labda ana degree ya ualimu au ana degree ya uchumi au ana degree ya engineer. Sasa akitaka kwenda kufundisha, anakwenda kutayarishwa kwa ajili ya kufundisha, na anakuwa na cheti kinachojulikana kwamba huyu ni mwalimu. Hao wote tunaona wanafundisha sayansi vyuo vikuu ni walimu, nje ya kwamba ni wanasayansi. Wote wana watu wa siasa, wana elimu za siasa ya sayansi, wote hao lakini wanaenda kujifunza ualimu. Haitoshelezi kuwa na elimu katika kundi hili la kwanza kwamba ndio umekuwa mwalimu, bado taratibu zinakukataa. Kwa hiyo ndio maana utaona kuanzia shule za msingi hakuna mtu yeyote anaweza kuingia mle kufundisha kama haendi kwenye mazoezi, kwamba labda anatoka shuleni anaenda kufanya mazoezi ya kufundisha, lazima awe na cheti cha ualimu. Sekondari hivyo hivyo. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza ambalo limewekwa rasmi kwa ajili ya kufundisha na linapata vyeti na linatambuliwa na mamlaka ya ualimu. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili ambalo linajulikana kama mwalimu ni kama vile ulivyokuwa wewe una ujuzi, Au mimi hapa natumika kama shekhe, alafu nitamfunza mtu japo mimi sina fani ya ualimu, lakini kile nilicho nacho kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye nacho afikishe walau aya.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yani hapa aya imekuja kwamba ni kitu chochote unachoweza kukifikisha baada ya kuwa wewe hunacho, ili mradi utambue kwamba yule hana, au kama anacho utajua huko huko, lakini we mfikishie.
Mm.
Sasa si lazima mimi niwe na taaluma ya ualimu au niandaliwe kuwa mwalimu, la, maadamu mimi nina ujuzi.
Mm.
Leo hii naingia hapa kwa mwandishi wa habari, ananifundisha namna ya kukaa hapa.
Mm.
Yes, hana cheti cha ualimu, lakini ameshanifundisha namna ya kukaa mezani, namna ya kutumia microphone, namna sauti yangu itakavyokwenda. Tayari yule ni mwalimu, kwa sababu ule ujuzi wake keshanihamishia mimi. Siku nyingine nikija hapa mimi sio mgeni, au nikienda kwenye studio zingine sio mgeni.
Mm.
Ina maana nitajiseti hivyo kutokana na huyu mwalimu. Hii ni kundi la pili. Ile knowledge alionayo anaisafirisha kwa mtu mwingine kwa ajili ya kumjuza, na yule mtu anajua. Kundi la tatu ndio tulilonalo sisi kama jamii sasa.
Mm.
Wazazi wanatumia uzoefu wa maisha yao. Leo hii tuna watoto wetu, unamwambia hili jambo sio zuri. Wewe sio mwalimu wala una taaluma nalo, lakini through your experience yaliyokukuta au yaliyokuta majirani zako, unamwambia mwanangu hili sio.
Mm. Mm. Ndiyo.
Wewe sasa unaingia kwenye kundi la walimu kwamba unamrekebisha mtoto, unamrekebisha mtu, unairekebisha jamii kutokana na ule uzoefu wa kila siku au mambo yaliyokukuta. Kwa hiyo hayo ndio makundi matatu ya mtu anaitwa mwalimu.
Makundi matatu ambayo yanakujuza kuwa wewe ni mwalimu, na tumepata nukta katika nukta iliyokuwa muhimu sana. Ndio maana huu unaitwa ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho. Mwalimu kumbe, hata ule kameramani anayekupa maelekezo, hata ule Hamisi Musa anayekupa ndio director anakuambia kaa hivi kaa hivi, naye pia ni mwalimu wako. Unachukua taaluma pale, unaenda kuifanyia kazi.
Yeah, sawa kabisa.
Wallahi ni kitu kikubwa katika vitu vikubwa.
Huyu ndo mwalimu.
Huyo ndio mwalimu. Lakini inawezekana huyu anayetutazama akataka kujua sifa zake, sifa za mwalimu. Mwalimu lazima awe na sifa.
Sifa ya kwanza ya mwalimu, lazima awe na maarifa au na ujuzi tofauti na yule anayefikishiwa.
Mm. Awe?
Maarifa au ujuzi tofauti au zaidi ya yule anayefikishiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu mimi huwezi kuja hapa unaanza kunielekeza habari ya kamera, mimi naanza kumwelekeza sasa mtu wa studio, hii inakaa hivi.
Mm. Ndio. Mm.
Katika taratibu za kiualimu hiyo sio sifa ya ualimu. Lazima yule anayemfikishia mwenzie awe na ujuzi kuliko, na anaweza kaa na ujuzi katika jambo moja tu, alafu wewe una ujuzi katika mambo matano, lakini ndo yule kwenye hilo ni mwalimu wako, alafu utakuwa mwalimu wake katika mambo manne.
Mm.
Kwa hiyo sifa ya kwanza, hatutakiwi kuelekezwa na wajinga.
Mm. Mm.
Yaani hutakiwi kuwa mwanafunzi wa mjinga.
Mm.
Mwalimu hatakiwi kuwa mjinga wa jambo husika. Ninaposema neno ujinga ni kukosa uelewa wa jambo husika, yaani kutokuwa na taaluma au elimu.
Mm. Husika, ndio.
Sina maana nyingine.
Ndio.
Maana mbaya ni ile upumbavu, lakini hapa nazungumza mjinga.
Ndio. Mm.
Mwalimu hatakiwi kuwa mjinga katika lile analotaka kulifundisha. Ndio maana utakuta walimu wengi kabla hajaingia darasani anasoma, yaani asiende na ujinga, ataenda kukosolewa na wanafunzi kule, anatwalii, lazima atwalii.
Ndio. Anatwalie tunasema.
Kwa hiyo sasa hiyo ni sifa ya kwanza, mwalimu lazima uwe ni zaidi ya unayekwenda kumfikishia. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, ajipambe na ule uwasilishaji wake.
Mm. Ajipambe kwa namna gani?
Na ule uwasilishaji wake. Okay. Mfano, unataka kumfundisha mtu, tuchukulie kama mzazi, unataka kumfundisha mtoto wako tabia njema, alafu wewe huna tabia njema, mtoto hawezi kukusikiliza.
Mm. Kweli.
Lazima uwe zaidi, lazima uwe zaidi ya yule mtoto, au ukiri makosa yale uliyoyafanya, alafu unamwambia hili nilikosea, lakini kwa sasa sipo huko.
Mm. Zaidi ya mtoto wako. Mm. Ndio.
Lazima ujipambe, yaani ujiweke katika mazingira ambayo yatamfanya mwanafunzi aelimike kuliko kupotoshwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima uje na sura sahihi. Leo hii mwalimu anaingia darasani wa shule ya msingi, pengine amevaa kimini, Pengine nywele hajasuka, pengine amevaa suruali mtepesho, sijui ameingia amelewa.
Mm.
Yule ni mwalimu by qualification na ana cheti.
Ndio.
Lakini kwa kukosa sifa hii ya muonekano wake, tayari anakuwa hawezi kuwa mwalimu. Atabaki na cheti, atabaki na utaalamu wake, lakini kwa mazingira yanayokwenda kuwasilisha hayatampa nafasi hiyo.
Sifa, vigezo vile vya sifa zimempungukia.
Ehe. Alafu ya tatu ni lazima uwe na mamlaka ya kufikisha. Uwe na mamlaka.
Mamlaka.
Yes. Kwa sababu sio kila sehemu unaweza kwenda kufundisha.
Mamlaka.
Leo hii unataka uende ukawakosoe labda mateja, wape elimu madhara ya utumiaji wa mihadarati ya nini.
Ya utumiaji mihadarati, madawa ya kulevya.
Kama hujawaandaa watakutwanga ngumi, watakubamiza.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe umepita kwenye mamlaka zimekuruhusu na wao wametayarishwa kwa ajili ya kukusikiliza. Leo wewe ni mwalimu wa sekondari, nenda katika shule yoyote ambayo hujaajiriwa nayo wala hujafundisha, alafu wakati wa saa 2 asubuhi ingia anza kufundisha, wale watoto hawatakusikiliza.
Ndio. Ndio.
Pamoja kwamba wewe ni mwalimu na umevaa vizuri na una appearance nzuri, hawatakuona kwa sababu by profession na vyeti unavyo, na ni kweli ni mwalimu wa shule nyingine, lakini pale ulipokwenda sio mamlaka yako.
Tena inawezekana by professional ni mwalimu.
Unatakiwa ufike upate mamlaka kwamba jamani, tuna mwalimu mpya leo atakuja kutufundisha hivi, na leo tu akishafundisha ndo anaendelea na shughuli zake zingine, watu watakusikiliza. Hayo ni sifa tatu muhimu ambazo anatakiwa kuwa nazo mwalimu.
Ni sifa tatu muhimu hizo. Walillahi alhamdu. Huyu ndio Sheikh Swedi Twaibu Swedi. Walillahi alhamdu, ametueleza sifa za mwalimu. Tupo katika mada yetu ya leo inahusiana na umuhimu wa mwalimu kupitia kipindi chetu cha Ukweli wa Matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho. Ni hapa hapa TBC1, Ukweli na Uhakika. Ndugu yangu, kwa sifa hizi tatu, hebu jikague wewe ambaye ndugu yangu una nafasi ya kuwa ima mwalimu katika daraja tatu, ima mzazi. Je, sifa hizi unazo? Kama una sifa hizi, basi ujirekebishe, ili ukijirekebisha yule unayemsomesha akae katika mfumo wenye kupendeza.
Na
Sheikh Swedi, asili ya mwalimu ni ipi? Lazima kila jambo liwe na asili. Hata sisi wanadamu tuna asili. Kuna asili yoyote?
asili ipo. Asili ipo tena, asili inaanzia kwa Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia katika Surati al-Baqara ambayo ni sura ya pili, juzu ya kwanza, ukisoma aya ya 30, 31, 32, 33 nadhani mpaka 34, utakuta ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyojivisha ualimu
Na. Mwenyewe kwa dhati yake.
mwenyewe. Unajua alichokifanya, kama unakumbuka, alisema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Anawaambia malaika kwamba nimeumba vitu vyote hivi. Maana alikuwa anawatuma malaika wakati huo. Viumbe vyote vilikuwa vimeshaumbwa. Mwanadamu ndo wa Adam ndo wa mwisho kuumbwa. Sasa anawaambia malaika, jamani, mimi nataka kutengeneza kiumbe kitakachotawalia vitu vyote hivi. Usione sisi tunavitawalia kula, kunywa, kupata raha nini. Yaani hii ndio iliyotufanya sisi tuje. Yaani tuvitumie hivi vilivyokwisha umbwa.
Ndio raha zetu.
Yaani usipovitumia, yaani Mungu anakushangaa, hivi nimekuleta ufanye nini? Ushaona? Kwa hiyo unatakiwa utumie vilivyopo, unywe maziwa, asali, maisha mazuri, uoe, uolewe. Yaani usiwe na ile mipaka aliyoweka Mungu tu ndo uichunge.
Uichunge.
Basi malaika wanamwambia kama aya inavyoeleza kwamba unataka kuleta watu ambao watakuja kufanya ufisadi humu, watamwagana damu, watafanyaje?
Ndio.
Mungu akamwambia, mimi najua kuliko nyinyi, mimi niyajuayo nyinyi hamwezi kuyajua.
Ndio.
Alichokifanya, aliwaita akamuumba Adam.
Ndio.
Ni story ndefu. Baada ya kumuumba akamweka pembeni, akamfundisha vile vitu vyote vilivyomo humu duniani. Ndio maana utajiuliza, huu mti unaitwa mwarobaini, nani aliubatiza?
Do.
Nani alisema huu ni mpera? Nani aliyesema hili ni jino? Nani aliyesema hili ni jicho? Wanasayansi wanayaongelea, lakini hawezi kutueleza asili yake.
Ndio.
Vitu vyote hivi ameelezwa Adam alayhi salatu wassalam. Baada ya kuelezwa, akawaita wote pamoja. Akamwambia malaika, hebu nitajie vitu vyote vilivyomo humu duniani.
Malaika wakasema kwa kweli wewe ni muumba wa mbingu na ardhi, na wewe ndio uliyeviumba. Juu ya hili hatuwezi kutaja chochote.
Malaika wamechemsha.
Malaika wamechemsha. Alafu akamwambia Adam, akawaita malaika na Adam akawakutanisha, akamwambia hebu nitajie vitu. Nabii Adam akaanza kusema huu mti, huu wa mwembe, hili jiwe, huyu binadamu, huyu mwana, huyu mimi Adam, sijui sungura, sijui kitu. Akavitaja vitu vyote. Wale malaika wakashtuka. Ndio akawaambia mimi najua msioyajua. Na wale wa malaika wakasema tusingejua mpaka wewe utufundishe.
Allah. Allah.
Ndipo ilipoanzia hapo ya kufundishwa. Na Mungu alichokuwa anakifanya pale, alionyesha Adamu hawezi kujua kama malaika walivyokuwa wanajua.
Ndio.
Akatofautisha. Nitaleta mfano ambao hauna busara, lakini ili mtu aelewe. Nabii nadhani ni Firauni, alivyojiita Mungu. Baadaye wakasema hebu tu, Mungu anauisha na kufisha. Kaambia kazi ndogo tu. Akaleta watu kama watano hapo, unaona, akawachinja wawili, akasema hawa nimeua. Akawaacha watatu, akasema hawa ndio nimewauisha. Si unaona wanatembea? Unaona? Sasa Mungu alichokifanya, na hiyo ilitokana na yeye alichokifanya. Firauni alikifanya kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alichokifanya katika surati al-Baqara.
Ndio. Ndio.
Alimfundisha Adam vitu vyote, akamuelimisha na kazi zake na nini.
Ndio.
Ni historia ndefu yani, na ni maelezo mengi ukiangalia katika tafsiri, ni vitu vingi alivyomfundisha mpaka namna ya kujitibia kupitia mitishamba hii na vitu gani. Alafu hawa hakuwapa hiyo elimu, akawaweka pamoja.
Ndio.
Ambao hawakupata elimu hawakusema chochote, aliyepata elimu wakasema chochote. Akasema sasa mimi najua msioyajua na mimi ndo mwalimu wenu. Malaika wakakubali kwamba hatufanyi chochote mpaka wewe utujuze. Na ndio maana leo malaika hawakupewa ruksa ya kuyajua mambo kabla, wanapewa kama roboti. Yaani anaambiwa kafanye hiki, anafanya, kisha kimaliza anatulia, anasubiri amri ya Mungu. Lakini sisi tunaambiwa kafanya hiki, unafanya, unajiongeza, unafanya na kingine na kingine. Mfano wa pili, asili, turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwa anabashiriwa katika vitabu mbalimbali, Taurati, Injili, Zaburi, kwamba yeye ndiye atakuwa nabii wa mwisho.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini hakuna ushahidi wa hivyo. Anakuja mwalimu wake Jibril kumuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa ni mjuzi mpaka afundishwe.
Naam. Alayhi wasallam. Ndio.
Akamwambia ikra, akamwambia soma. Mtume anathibitisha kwamba hana kitu chochote. Ama mimi siwezi kusoma, sijafundishwa na sijui. Hakuna mtu anaweza kusoma bila kufundishwa. Baada ya mabishano marefu, kisa ni kirefu, ndipo Jibril anamwambia bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, mpaka kuendelea. Akamwambia ha, kumbe huku ndo kusoma. Kuanzia hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo akaijua kuisoma Qur'an kwa sababu kafundishwa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio maana tunasema hivi, kwa asili hii ya kimungu aliyokuwa nayo Adam pale pamoja na malaika tunachokiona pale, lakini kwa asili hii ya Jibril pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakataa kata kata mtu kujisomesha.
Ndio. Sallallahu alayhi wasallam.
Yaani hauruhusiwi kujisomesha.
Hairuhusi kwenda Google, hairuhusi.
Yaani Google sasa sinabidi mtu utakaye kusomesha. Unajua Jibril alikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anakufa, kwa sababu kuna vitu vingine alikuwa anamuuliza, alikuwa havielewi, anamuuliza Jibril kama mwalimu wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Maana Jibril alikuwa ndio Google wa Mtume Muhammad.
Lakini Google inayojibu. Sasa Google utaiuliza kwa nini hii umeandika hivi, utampata nani? Google ni nani? Yaani mpaka umfuate uje ukae naye meza moja. Maana watu wametembea Ulaya nzima ili wampate yule Google, hawampati. Kwa hiyo Google akikupotosha huwezi kumkosoa. Kwa sababu kama huna ule ufundi wa aliyoutumia mle, maana yake utakula sumu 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 sumu. Ndio tunakukuta sumu imeshaenea mwili mzima. Ndio unakuta mtu anazungumza maneno unajiuliza, huyu maneno kayatoa wapi? Kumbe sio kichaa, ni mwalimu wake Google. Kwa sababu anayoyaongea hayana marejeo, hayawezi kukosolewa, hayana ushahidi, yako hivyo. Lakini hatusemi kwamba Google ni tatizo. Ni jambo la kurahisisha kuyapata mambo. Lakini haina maana kwamba wewe ukasome Google. Hata wanaosoma online bado wanawasiliana na wanaotunga mitihani, wanasahihishwa, wanarejeshewa. Yaani mtu kwa Saudi Arabia, yuko Marekani, yuko Uingereza, anasoma online. Sawa, hata Open University wameanza vitu kama hivyo, wanaendelea siku nyingi. Watu wanapata elimu kubwa kupitia mitandao. Lakini kule kuna mwalimu yuko mezani, kuna Zoom meeting, kuna Zoom classes ambazo unaweza kumhoji mtu.
Lakini sio ukae hapa unasema Suratul Bakara, unaenda unaitafuta alafu unaanza kuitafsiri bila mwalimu, umekwenda na maji.
Ndio maana kwa nukta hiyo hiyo kukosekaniwa leo kwa walimu kukaa moja kwa moja na wanafunzi, kuna upungufu wa maadili hapo.
Naam.
Hili je, lina uthibitisho kwa hichi?
Sasa hiki kinathibitishwa upande mmoja, lakini upande wa pili ambalo sasa mimi naliona kama ni tatizo la Tanzania, ila juzi nilikuwa Colombia, nimelikuta na lenyewe Bogota pale. Tulijaribu tulikuwa na kikao cha siku 7 pale Amerika ya Kusini. Tatizo lililopo, wanafunzi wengi wanaandaliwa kwa ajili ya mitihani, hawasomeshwi
Wanaandaliwa
kwa ajili ya kufanya mtihani ili atoke na first class, ili atoke na division 1. Ndicho alichoandaa nacho. Kwa hiyo ndio utakuta baada ya vyeti alivyonavyo na kweli kavifanya, hata ukimletea mtihani asubuhi yake, hata ukisema aurudie, ataupiga tu. Kwa sababu gani? Kakalili namna ya kujibu mtihani. Ana elimu ya kujibu mtihani. Lakini kwa nini unachanganya maji na asidi na kitu gani kunatokea matokeo haya? Hajui. Kwa nini tunaita ni equilibrium point ambao baadaye inakuwa ni break and even point? Hawezi kukujulisha hivi break and even point ni kitu gani kwa wale waliosoma mambo ya accounting. Hawezi kukujibu. Lakini ukimwambia 0 is equal to 0, buying and selling wana meet together, unasema break even. Yaani kitu umenunua na kuuza alafu hujapata faida wala hasara, anakwambia hii ni break and even point.
Na kuuza
Haya, tunakubali ni equilibrium point. Kwa nini inakuwa hivyo?
hapo kwenye kwa nini hapo afungui.
Hana nafasi hiyo. Yeye anatakiwa ajibu hivyo kwenye mtihani, kwa sababu hata mashine inataka ajibu hivyo, haijataka maelezo mengi.
Wallahi ni hatari kubwa sana. Huu ndio ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho. Nisahau niko na Sheikh Swedi Twaibu Swedi, ni mratibu ofisi ya Mufti makao makuu pale Dodoma, walillahi alhamdu, lakini pia ni mwenyekiti wa Umati. Mwalimu kama mwalimu ndo anaonekana hana thamani leo hii kwenye dunia ya leo, ilhali Qur'ani ambayo ndo asili inathibitisha thamani ya mwalimu kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia inathibitisha mwalimu mwingine wa Mtume Muhammad ni Jibril, na Mtume ndio mwenye thamani kubwa kwenye ulimwengu wa dunia.
Jalla jalla. Naam. Naam.
Kwa nini mwalimu leo hana thamani? Hathaminiki, kuanzia kwenye maslahi yake kama mwalimu, kwa maana imma mshahara wake mwalimu, makazi yake mwalimu, na wakati unakwenda unamtazama mwalimu anapokaa ni mtihani wa hali ya juu, lakini anasomesha watu wanakuja kuwa wabunge, anasomesha watu wanakuja kuwa maraisi, anasomesha watu wanakuja kuwa wakurugenzi, lakini pia anasomesha watu wanakuwa mashehe, walillahi alhamd. Lakini ukija kumtazama unamkuta kwa mwalimu kama anadharaulika.
Kweli. Hapa kuna kitu ambacho kinaonekana pengine labda naweza nisikijibu kama ambavyo pengine jamii ingetaka nijibu hivyo. Lakini kwa vile mimi ndo niko kwenye meza hii, inabidi nijibu vile nitakavyokuja kuhukumiwa katika majibu yangu. Sitaki nijibu kwa majibu mengine. Hawa walimu nilivyowaeleza wako wa aina tatu. Hawa walimu ni wengi kiasi kwamba ukitaka kutimiza malengo yao huwezi. Ila naona kama fikra za watu walio wengi wanawaangalia walimu wa shule ya msingi, walimu wa madrasa na sekondari kidogo, wanaona kama hawathaminiwi. Hili ndio vumo lililopo katika jamii. Walimu wa madrasa ambao wanawatoa wazazi, wanawatoa mashehe, lakini wa primary education pamoja na sekondari kidogo.
Na secondary kidogo.
Yani ni kidogo kwa maana sasa hivi watu wa sekondari kidogo kwa sababu ya ile nafasi zao, wana degrees na nini na mishahara yao imeongezeka. Kwa hiyo lakini tuchukulie ni secondary education pamoja na kwa upande wa madarasa hayo. Unajua kila kitu kina hatua ya mwanzo. Hawa ni walimu katika hatua zao na wana haki wanazozipata kama ambavyo wengine wanapata hiyo. Mtu yule yule unayetaka kumtetea kama mwalimu, elimu alionayo tuchukulie ya diploma, ndo anafundisha shule ya msingi, mlinganishe na mwenye diploma katika sekta nyingine, atakuwa na level sawa tu, kwa sababu kama serikali inatoa mishahara Kwa mnajili ya vitu viwili.
Ndio.
Kitu cha kwanza elimu yake, alafu na ukaaji wake. Wanasema kuna vyeo vinapanda, wanaviita ni vya kupanda kutokana na muda. Kuna watu wengine unapandishwa vyeo baada ya miaka 5, baada ya miaka 5, hivyo hivyo. Mtu wa diploma ambaye anafundisha na mtu wa diploma ambaye yuko jeshi la wananchi au jeshi la polisi, au mtu wa diploma ambaye ni accountant, au diploma ambaye ni procurement yuko storekeeping, au diploma katika engineering. Ukija kuangalia utakuta watu wote wako level sawa.
Ndio.
Ni lazima tukubali kwamba pamoja na kufanya makubwa wanaoyafanya, kama ambavyo engineer wa diploma au certificate anatengeneza daraja linalokaa miaka 100, lakini alilipwa kidogo ukilinganisha na zao linalopatikana kwenye daraja. Ndicho hichi tunachokiona. Ile ni level yao ya elimu pamoja na hatua ya ulipwaji. Leo huwezi kusema mwalimu kwa sababu profesa alitoka shule ya msingi. Maneno haya nimeyasikia sana. Profesa ili awe profesa alifundishwa shule ya msingi kule. Kwa hiyo unataka walimu wote walioko shule ya msingi wathamanishwe na wapewe mishahara mikubwa, ikiwezekana kuzidi yeye au sawa na yeye, kwa sababu walimfikisha hapo. Haitowezekana kwa sababu it is ni level. Yaani ni hatua. Na yule profesa angekubali kukaa pale, ina maana angelipwa sawa na wale. Lakini pia kuna mwalimu kule ambaye hakukaa pale. Tunaye mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya kumaliza shule yake, alipoondoka akaenda kufundisha Pugu Sekondari. Alikuwa mwalimu wa kawaida na hajawahi kuwa mwalimu mkuu. Lakini baada ya hapo aliingia kwenye harakati, ndo akawa rais wa nchi. Kwa hiyo tumwambie alipo mshahara na walimu walioacha pale Pugu?
Hapana, hiyo haiwezekani.
Haiwezekani. Lakini kwa level aliyokuwa nayo pale na walimu waliomfundisha huko Butiama ambao ni wa shule ya msingi, utakiwa ubaki kule kwa sababu unampandishaje mshahara sasa yule mwalimu wa shule ya msingi? Unambebaje sasa? Una hoja gani sasa?
Una hoja.
Kwamba kamtoa mtu ndio lengo. Sisi yani tumekuweka hapo mwalimu na tukakufundisha uwe mwalimu ili huyu mtu apande. Tena akipanda tungefurahi azidi elimu yako. Kwa sababu unapomfundisha mtu wa primary, si unataka aende sekondari? Na mtu wa sekondari anapomfundisha mtu wa sekondari, si anataka aende chuo?
Ndio.
Sasa kishaenda chuo huyu wa primary watakuwa wako sawa?
Hapana.
Yani huu ndio muonekano wangu.
Kimsingi mimi hapo kwenye nukta yako ninapokupata uzuri na wewe unayetutazama, mwalimu anatakiwa ajiongeze.
Yani yeye Wapo tu mbona?
Yani aongeze. Yani
kuna walimu walikuwa shule za msingi, leo ni wakuu wa sekondari. Kuna kitu kilikuja hapa katikati zamani, ambao ni zamani yangu mimi. Watu wa grade Sio zamani yako.
Sio zamani yangu mimi.
Wewe una zamani. Wewe ni jana. Mimi ndo nina zamani. Yaani miaka 20 wewe ni zamani wewe.
Hiyo zamani yako wewe sasa.
Ya miaka 30 iliyopita.
Asante.
Sawa. Mwalimu wa grade 3, grade A alikuwa anatoka akiwa amepata certificate. Na ndio waliokuwa walimu wakuu. Anamaliza form 4, sisi tuliomaliza nao form 4, anani standard 7. Moja kwa moja anaenda kusomea miaka 3 ya ualimu. Upo hapo?
Nipo.
Akitoka huko anakuja kuwa mwalimu huku ni mwalimu haswa. Afu wewe unahangaika na form 4 yako, either uende form 5, form 6 ndio uende chuo kikuu. Lakini akitoka kwa miaka yake 3 ile anaenda kusomea diploma.
Ndio.
Akishasomea diploma yule anakuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi. Yaani utake usitake. Na walikuwa hawana hata mpango wa kwenda huko. Ni kwa sababu gani? Ya utaratibu uliokuwepo. Lakini sasa leo hii ukiambiwa mwalimu wa grade A ambaye sasa hivi wanasema lazima muwe na mitihani, muwe mmaliza form 4 na wengine mpaka form 6 na wengine muende vyuo. Kwa sababu gani? Ili waweze kustandardize the salaries, waiweke katika utaratibu, kwa sababu ukiangalia utaratibu wa mishahara unataka mtu na elimu yake. Na elimu zimepangwa. Wa form 4 analipwa kiasi gani, wa form 6 analipwa kiasi gani, wa certificate mwenye knowledge analipwa kiasi gani, wa diploma hivyo hivyo. Na alafu hapo unaambatana na experience. Watakulipaje sasa eti kwa sababu wewe ni mwalimu umemfundisha rais anayetuongoza sasa? Yaani eti kuongeza tunapita wapi katika taratibu zipi za kiutumishi? Lakini tuje kwenye walimu wako wa walimu wetu wa madrasa. Nao ndio level yao. Yaani mwalimu wa madrasa ana darasa lake la upenuni mwa nyumba au ana chuo chake. Lengo lake ni kukutoa hapo alipokukuta kukufikisha kwenye level yake yeye. Ndio maana mwalimu au mashehe wetu wanatufundisha mpaka vitabu vya elimu zao.
Anapoishia utagundua tu huyu anaanza kurudia vitabu vile. Ndio utaondoka kwenda zako sasa, kama kwenda kusogea, unaenda Misri, unaenda wapi?
Kwenda kusogea sehemu nyingine.
Unaona wote hao wanaokwenda Misri, mwalimu huko anatakiwa afurahi. Sasa sisi tufanyeje sasa? Kwa sababu huyu alifu atafundishwa na nani? Ndio wewe mwenyewe unayetufundisha, uliyenifundisha mimi niliyetoka Saudi Arabia, Sudani, vyuo vikuu vya Al-Azhar. Ndio wewe huyo unayetakiwa kuendelea kumfundisha mwingine ili anifikie mimi. Huu ni utaratibu baba. Yaani hakuna namna yoyote katika levels. Lazima tukubali level hiyo. Ni sana kukataa mtu mwanajeshi. Unakuta amebeba bunduki, amebeba SMG, unaona, au wanasema submachine gun au machine guns. Ameiweka hivi. Alafu yule mwingine mwenye nyota tatu anatembea tu amefika, ameshika kifimbo. Hawa jamaa wanawatesa hawa. Ile ni level, kwa sababu silaha wameshasema anayetakiwa kubeba silaha hii ni wangazi hii. Wangazi hii silaha yake ni fimbo. Aonyeshe tu tap pale, hapo, pita hapa, pita. Yaani ndio utaratibu. Sasa tunakusaidiaje wewe huku?
Tumetofautiana.
Yaani lazima katika masuala ya education tumetofautiana. Kwa hiyo mtu mwenye level fulani, sisemi ya chini, lakini lazima kama ipo ya juu, kinyume chake ni ya chini ipo.
Ya chini ipo.
Ehe, kwa hiyo ile ya chini, ya kati, ya juu zote lazima ziwepo. Siku mkikwanyua hii ya chini, maana yake hakuna mtu atakaye elimika.
Mimi nikuombe maneno matamu na maneno mazuri sana walillahi, kupitia ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho yote tuliyopata, walillahi alhamdu, yana faida kubwa na yana kheri nyingi sana. Walillahi alhamdu, tukayafanyie kazi. Langu moja moja la kuchomekea chomekea, nikiona wakati unanikimbiza.
Naam.
Nani ambaye umetueleza kuhusiana na umuhimu wa mwalimu? Yupi sasa leo hii ana malipo makubwa katika walimu? Yupi mwenye thamani kubwa katika walimu? Walimu tumewaona, lakini yupi mwenye thamani kubwa? Lazima kuna kitu kitakuwa kina thamani.
Yupi katika vipi sijaelewa.
Kuna mwalimu wa shule, kuna mwalimu wa madrasa.
Naam.
Leo kama tukiitazama jamii yetu, kijana kweli anakwenda kusoma shule, anakwenda madrasa
Kwanza ukiliweka hivyo pia litakuwa lijakaa sawa. Mwalimu wa madrasa sio ana malipo makubwa wala madogo. Yaani halipwi kabisa.
Hilo ndo hata hiyo 2000 alipo kabisa.
Yaani halipwi, hamna hata 2000. Yaani ukihitaji ina maana ipo, yaani kama ipo.
Yaani kama anajitolea.
Yaani mtu akifika kwa huruma yake akampa 500, hatuwezi kusema malipo. Malipo kisheria ni yale yaliyopangwa kwa muda maalum. Mimi kama ofisi ya Mufti ni wachache sana katika madrasa zetu, ukiondoa hizi madrasa zinazomilikiwa na watu ambao wamejidhatiti kufanya, lakini most of them ambao wanasimamia hizi madrasa au wanaoanzisha wenyewe, hakuna mwenye mkataba wa kulipwa au kufanya kazi ya ualimu. That means hawezi kupata haki zake, kwamba labda ameugua atibishwe, hawezi kupata haki zake za mshahara, hawezi kupelekwa likizo, hawezi kupata tatizo akahudumiwa. Kwa hiyo alichobaki sasa ni ule wajibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga katika eneo lake na atakuja kuulizwa katika eneo lake amechungaje.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Wewe una elimu, una taaluma tayari, utakuja kuulizwa ulifanyia nini?
Do.
Si ndio maana wanakuja kuuliza, na mwenye elimu ataulizwa aliitumiaje. Mwenye manguvu anauliza. Sasa hapa akimbilii malipo tena, ndio atauza karanga zake, lakini jioni utamkuta madrasani kwake anafundisha bila kujali kama kuna mtu anamlipa.
Allah.
Ndio anachokifanya sasa hivi walimu wa madrasa.
Do.
Na ndivyo tulivyoishi.
Do.
Mimi naweza kukwambia hata hiki kielimu kidogo nilicho nacho sijalipa. Sijalipa. Na yule mwalimu anaendelea na maisha, anaendelea vizuri. Wamejiseti hivyo kwa sababu ya amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hicho ulicho nacho balighu walau aya, fikisha walau, yani ile hali ndio imewalazimu kufanya hivyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini leo hii mwalimu wa primary wa kawaida huko ambaye ni wa serikali, yule anakutana na utaratibu baba. Yule anakutana na utaratibu kwamba ukimaliza grade hii na ukaja na form 4 yako, mshahara wako ule pale. Kwa hiyo anajifix kwenye mshahara, akiona mdogo anaondoka anatafuta mahali ambapo kuna mshahara mkubwa.
Kwa hiyo kimsingi kwa sisi madarueshi tunaosomesha Alif BT, maanake sisi huku tunasomesha lillahi tu.
Yaani hapo unachokifanya sasa, niambie unalipwa nini zaidi ya Mungu ndo anayekulipa?
Zaidi ya Mungu ndo anayekulipa.
Yaani unatimiza amri ya Mungu kwamba usipofundisha hii Qur'ani ulionayo unaogopa kuja Kuulizwa. Na msingekuwa na kaimani yako. Yaani saa hizi karibu dunia nzima ni majinga tu.
Na ndio maana
Yaani hakuna aliyekuwa anamjua Mungu.
wazazi wanasema, kwani Qur'ani inauzwa? Kwa nukta yani, kwani Qur'ani inauzwa?
Lakini Qur'ani inauzwa mpaka ile ya dukani. Lakini kumfundisha mtu, umesahau kwamba hii ni taaluma. Kwamba yeye mwalimu aweze kufika pahala pazuri, yule mwanafunzi wako ile alifu B T C ni lazima afundishwe na akae kitako. Huyu aliyekaa kitako umemtayarishia chakula huyu?
Do.
Hapo alipokaa kitako kuna umeme, kuna maji, ana mke, ana mtoto, shule zimefunguliwa.
Do.
Anampelekaje? Alafu nasema haiuzwi. Sasa sisi tunachobakia ni hivi, wengi ambao tunakuwa tunawashauri, fundisha katika kadiri ambapo hutoathiri maisha yako. Wakati Mungu analeta watu wa kututengenezea utaratibu, sio kwamba tunatakiwa twende hivi hivi. Tunatakiwa tubadilishe. Utaratibu utabadilika tu.
Kwa uwezo wa Allah.
Kama dunia bado ipo, unabadilika. Kwani hata hawa wenyewe wanaofanya haya sasa hivi, kwani ilikuwa hivi hivi? Ukikumbuka katika miaka ya 38 huko 1800, unafikiri walikuwa wanafundishwa kwa namna hii? Walikuwa wanasomeshana, na walipokuja wazungu kutufundisha, walipotukuta maporini humo, walikuta tuna elimu zetu na tunafundishana wenyewe kwa wenyewe. Nani alikuwa anatulipa? Kwa hiyo huu ni mfumo tu ambao umewahi kuingia wa kufundishana mambo ya dunia, mambo ya sayansi, teknolojia. Hizo zote ni teknolojia. Hata miaka 100 iliyopita ni teknolojia tu. Hii kuandika hesabu, kujumlisha ni teknolojia tu. Unaona? Lakini algebra huyu huyu aliyeanzisha hesabu za algebra ambaye anaitwa Aljabri, ikabadilishwa ikawa algebra, alifundisha hesabu za kujumlisha na kutoa. Qur'ani nzima imejaa hesabu, imejaa sayansi.
Allah. Allah.
Kwani tulikuwa tunalipana. Hawa wametengeneza mfumo wa kupeana vyeti, lakini pia huyu anayekufundisha ili upate cheti umlipie muda wake. Na sisi siku moja itafika biidhnillah.
Allahumma amin. Tuombe Mungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuondolee kila la shari, ajalie nchi yetu iendelee kuwa na amani, amjalie mufti wetu Mufti Dr.
Amin. Amin. Amin.
Abubakar Zuberi, amjalie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Hassan Suluhu pamoja na wasaidizi wake, tubaki kuwa ni kisiwa cha amani.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, ajalie studio, vijana wote, waandishi wa habari na wote waliosimamia mamlaka zao wafanye kwa uadilifu inshallah.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Nikushukuru sana ndugu yangu kwa kutenga wakati wako ukitufuatilia kupitia ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho kupitia TBC1, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Nikwambie, ukimaliza jambo hili sio kwamba ndio limekwisha, bali tukutane katika wakati mwingine insha Allah.